Kwa majina naitwa Matilda Mwamini.
Ah, pengine sisikii vizuri, unasema Matilda Mwamini.
Matilda Mwamini. Eh.
Ha, yani jina lako ni nzuri sana. Tena ni ngumu kabisa kulitamka.
Nzuri. Eh.
Hivi hiyo jina kama Matilda kama nani, wewe ni mkaaji wa hapo tu?
Amna, mimi mgeni.
Wewe mgeni?
Eh.
Eh, katoka wapi?
Nimetoka Tanga hapa.
Kweli?
Eh.
Ah. Basi nashukuru. Sasa Matilda, mimi ukweli ndo mara yangu ya kwanza kukuona. Na kabisa nikukuona kabisa moyo wangu umepasuka.
Mm. Ah.
Ndio, nimekupenda sana Matilda.
Basi haina shida, mimi nipo siku nyingine.
Ah, samahani sana kwanza, nisikilize kwanza. Hata kama siku nyingine, lakini fika tambua kama mimi nakupenda. Nataka tuanze mahusiano ya mapenzi mimi na wewe.
Mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo leo leo tu nataka mahusiano.
Basi tena nitasubiria nini? Si mimi nimekuona leo na umenipendeza. Ndio maana napenda tu tuanze kwanza mahusiano kwanza tujuane vizuri, hata ukajua nyumbani kwetu na mimi pia nikajua nyumbani kwenu.
Hilo swala haliwezekani, naomba unipe muda kidogo. Panapo majaliwa siku nyingine tukikutana, basi tutaweza kujadili yale maswala, lakini kwa sasa hivi sina muda kwanza.
Lakini
Sina muda kaka, samahani.
basi nipe namba yako ya simu nitakupigia.
Simu sinaga.
Sasa kuna kitu gani tena cha kwanza kunena kama siku nyingine? Si wewe unaweza kunikubalia hapo tu na mambo yanakwisha hivyo.
Sasa nitakukubaliaje kaka wakati sijafikiria? Yaani umenifumba tu hapa mara moja nikukubalie kweli?
Wewe usio na hofu, usio na hofu.
Inawezekana hilo swala?
Kama ni jambo la kufikiria, tutaanza kujuana zaidi sana kipindi tutakuwa sisi wawili. Ila kwa sasa mimi naomba unipe nafasi katika moyo wako.
Ah, hilo swala ni ngumu kweli. Yaani umenipa mtihani, sijui hata nitafanyaje. Kwa sababu sasa hivi tu ndo nimeonana na wewe. Alafu sasa hivi naomba nikupe jibu, nikupe jibu ili iweje sasa? Nitajua ninakupa jibu gani?
Sikiliza mimi nikwambie.
Wewe usubiri siku nyingine tena tukikutana hapa panapo majaliwa nitakujibu.
Afu
Lakini kwa sasa hivi mimi niko busy.
sasa.